Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bado RAYVANNY anaendelea kushusha makala ndefu kwelikweli hapa. Bado RAYVANNY anaendelea kuandika maneno mazito kwelikweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Nimetoka kuletea ujumbe wa RAYVANNY. RAYVANNY ujumbe wake ambao ameweza kuandika na kusema kwamba yeye amesema kwamba speaking about Palanawe, amezungumzia ngoma ya Palanawe kwamba yeye ndo aliandika verse yote ile ngoma ya Happy Birthday ya kwake Harmonize ndo aliandika 90%. Lakini pia akasema kwamba alikuwa anamheshimu sana, alikuwa ni mwanae mno na walikuwa wanashirikiana vitu vingi sana, lakini ulipokuja tu kunikela na kuona kwamba sio mwanangu, ni pale ambapo ulikuwa unapambana kwenda kila siku polisi, ukitaka mimi nifungwe miaka 30. Nilikuwa nakuheshimu sana. Kuanzia hapo niliona haina maana kwenda kwa washikaji, nikabidi nikufute. Na akamwambia kwamba wewe una roho mbaya sana, na kuhusiana na hiyo video ambayo unasema kwamba mimi nilikuvujishia picha yako ya utupu, mimi sijawahi kufanya kitu kama hiko, sina roho ya kijinga kiasi hiko, ila wewe tu jitathmini watu ambao uliweza kuwatumia, uliowatumia hiyo picha yako au video yako ndo waulize, lakini mimi siwezi kufanya hicho kitu. RAYVANNY pia amekuja kuendelea kusema kwamba akasema let me be honest, acha niwe tu wazi kwako, with you, I'm not your level, mimi sio level yako kimziki wala kiuchumi. Yani mimi sio level yako kabisa kimziki au kiuchumi, wewe hatulingani kabisa. Wasema yani sio tuzo tu, sio hits, sio numbers, sio global, kujulikana kimataifa, sio chochote, huamini, kafuatilie ndio utajua kuwa mimi sio level zako. Asa kwamba utajua mimi ni kama baba yako. Asema Diamond unayemsema ndio mtu atakayekufanya hadi leo upo, sababu njia rahisi uliona utamaintain ni kumtukana. I'm too old for that. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Leo hii unamzungumzia Diamond, mtu huyu ambaye unamzungumzia ndo amekufanya hadi leo hii uko hapo. Wasema unaposti nyumba ya kupanga, range za mchongo. Sasa come to my own crib ambayo ni yangu mwenyewe, nikufundishe jinsi ya kutengeneza pesa na kumiliki mijengo, sio nyumba isiyoisha alafu ni hasara. Alafu akacheka RAYVANNY. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Mchawi ni bando leo, unaambiwa mchawi ni bando lako tu. RAYVANNY ameambiwa na Harmonize aende kwenye nyumba yake amwambie, amfundishe jinsi ya kutengeneza pesa ili aweze kulipa pesa pale kutoka kwenye record label ya WCB. Lakini RAYVANNY amwambia kwamba wewe huniwezi kwa chochote, si kimziki wala kiuchumi. Yaani sio tuzo, tuzo na kuzidi, sio hit song na kuzidi, sio numbers YouTube na sehemu yoyote na kuzidi, sio global, sio chochote. Huamini, kafuatilie ndio utajua mimi ni baba yako. Na akasema kwamba unayemsema Diamond ndio mtu anakufanya hadi leo upo, sababu njia rahisi uliona ni kumaintain kwako ni kumtukana. Na akasema kwamba mimi siwezi kuwa hivyo. Unaposti nyumba ya kupanga, range za mchongo, sasa njoo kwangu kwenye nyumba yangu mwenyewe ambayo nimejenga, nikufundishe jinsi ya kutengeneza pesa na kumiliki mijengo, sio ya nyumba za kupanga, alafu nyumba yenyewe haijawahi kuisha, alafu nyumba yenyewe ni hasara. Huyu akaja akamwambia kwamba du, hii vita ni nzito. Raiza Kraski, huyu producer kutoka WCB akaja akacheka kweli kweli, akasema kwamba RAYVANNY is light and honest, lakini kweli wasanii wamezidi kuimba pombe kila uchwao leo. Wasema oya, mpaka sasa RAYVANNY ana goli 4, hili kombe linaenda kwake. Hii leo ni mbona ni hatari kweli kweli. Wasema asema mimi sio mpenzi wa nyimbo zao, ila Harmonize ni mshamba sana huyu jamaa. Wasema Nchumali kayataka mwenyewe, acha apewe za uso. Wasema leo Makonde kayakanyaga, Wanyakyusa ni watu wazuri sana, ila ukiwakosea watakusema kila sehemu. Wasema hii vita ya leo hadi shetani amekaa pembeni kuangalia kinachoendelea. Wasema Makonde ameataka maana anapenda kiki sana. Mpaka sasa RAYVANNY ana goli 10, lakini Mabange ana goli ana 0. Wasema Diamond wetu msimtaje kwenye mambo yenu ya kijinga. Kama mna mabifu basi endeleeni kubifishana wenyewe, lakini naombeni mweke mbali Simba yetu. Wasema nakwambia leo hatuchezi mbali na Insta story. Yaani ukiona kiduara chekundu tu kimbia haraka, fungua, utakuta wameshakiwasha kule. Mambo ni moto kweli kweli. Wasema mambo yanaenda kasi kweli kweli. Mie huku nikisindikizwa na ushindi mzuri wa Yanga, basi nafurahia kweli kweli. Nasoma hizi posti nikiwa nimetulia.
Wasema sijaona kitu cha muhimu kaandika zaidi ya kama niko na studio nzuri peke yangu. Wasema waache kuchambana sasa, kama yupo honest akamfundishe huko DM jinsi ya kupata pesa na sio kwanza kuchambana kwenye mziki. Wasema labda kimziki tena, labda kwa viziwi, lakini ila hapo economically hapana. Hiyo ni uongo bwana, huo ni uongo. Economically hawezi kumzidi Rayvanny hawezi kumzidi Harmonize hata kidogo. Wasema kudada deki Mandonga akimwaga sera zake, muda wa kuingia ulingoni ukifika nishtueni wakubwa, msisahau jamani, huyu Mnyakyusa naye mwaka mzima akatoa nyimbo moja, anajishindanisha na Konde Boy kweli? Bwana, leo mambo ni mengi kwa kweli. Hili bifu ni zito kweli kweli. Haya mambo ni mazito kweli kweli. Wasa kwamba mwendo wa kuswitch tu, dakika 2 kwa baba Paula, dakika 2 kwa mama yake, kwa mkwe wake na Kajala. Nyimbo hiyo Harmonize featuring Rayvanny. Kumbe Rayvanny amemtungia nyimbo nyingi sana mwamba, afu na kujikuta yeye anajua. Wasema yani kama una akili vizuri, tizama mwenendo wa Hamo, ni mbaya. Mshikaji ana force vitu kweli. Yeye ili aweze kuongelewa lazima muongelee Diamond, ni mjinga tu. Wasema eti bange mbili unajiona Tupac, ila Rayvanny ana kichwa cha Wasema sasa kama waukute wakiwa WCB walikuwa wanamsema wote Simba vibaya, halafu leo hii eti wanakosana. Of course kipindi kile ambacho Harmonize anadai kwamba alikuwa anapambana kuweza kupata haki zake, wanamtiti vibaya pale Wasafi, alikuwa anamwambia Rayvanny na Rayvanny akawa yuko upande wake, wakawa wanawasema vitu kama hivyo. Umeona, lakini sasa Rayvanny anakuambia alimchukia Harmonize toka tu alipoanza kupambana polisi, kwamba Harmonize bana akaenda kushtaki pale, anataka Rayvanny afungwe kwa sababu eti anatembea na mwanafunzi ambaye ni Paula. Hicho kitu kwake ndo kilimkera, akasema kwamba wewe sio mwana, wewe sio mshikaji, unataka nifungwe. Akamfutilia mbali. Akasema eti mziki wa bongo ndo uende majuu zaidi, kwa huu ufala unaofanya wasanii wetu ni ujinga wa hali ya juu sana, wajinga hawa madogo. Wasema msanii namba 1 Afrika Mashariki wa sasa ni Rayvanny, chui mtu hatari, mtake mstake, nimeshasema. Wasema kwamba usikute chanzo ni Paula, yani hawa watu ni wajinga kweli kweli. Chanzo kitakuwa ni Paula tu. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kinaweza kapelekea hawa watu wakawa na bifu akafikia hatua ya kutukanana kiasi hiki. Huu ni ujinga wa kiwango cha rami. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Weka mtaka chini chapter 9, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Ja akibless. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia tena. Ciao, see you.